Naam, ifuatayo ni makala fupi ya muziki na kuimba ndani ya shule ya Wisdom Pre and Primary School. Katika kutimiza lengo la kutoa elimu jumuishi na ya vitendo, Wisdom Pre and Primary School imekuwa kinara wa kukuza vipaji vya wanafunzi wake kupitia sanaa ya muziki na kuimba. Kwa kuzingatia umuhimu wa muziki kama njia ya kujieleza, kuimarisha akili na kuunganisha jamii, shule imeweka mazingira rafiki kwa wanafunzi kujifunza kwa furaha. Elimu kwa vitendo. Hili ni onesho maalum la muziki. Katika tukio la kipekee la elimu kwa vitendo lililofanyika shuleni, wanafunzi walionyesha vipaji vyao katika fani ya muziki. Tukio hilo liliongozwa na Nikas Peace aliyetoa hotuba ya kuhamasisha wanafunzi wajihisi kuwa wana vipaji na wanaweza wakavitumia.
Everyone. My name is Peace Nikas. I'm in Standard 7 at Wisdom English Medium Pre and Primary School. Today I want to share with you experience of here at Wisdom English Medium Pre and Primary School. It was not only a school but a complete package that opened my world in terms of knowledge and skills as well as spiritual matters.
Washiriki katika onyesho hilo walikuwa ni kwenye muziki Winston Peter Rusesa, huyo alikuwa ni mpiga ngoma drums, yani aliyeonyesha uwezo mkubwa wa kuweka midundo ya kuvutia. Lakini pia Kevin Amon, huyu ni mpiga kinanda aliyeleta uhai wa mpangilio mzuri wa muziki. Marco Yuda, huyu alikuwa kwenye gitaa, ni mpiga gitaa mzuri aliyechangia radha ya nyimbo kwa umahiri mkubwa sana. Ivana Josephat Gwamagobe, mwimbaji aliyegusa nyoyo za wengi kwa sauti yake ambayo ni tamu, tulivu na ya uimbaji wake. Hizi zifuatazo ni faida za muziki shuleni. Moja, inakuza ubunifu na ujasiri wa kujieleza, kuimarisha umoja na ushirikiano miongoni mwa wanafunzi, kuwatambua na kuwaendeleza wale walio na vipaji maalum, kuongeza umakini na ufanisi darasani.
Hello everyone.
Kumbuka, kauli mbiu ya shule ni knowledge is power, yani maarifa ni nguvu. Kwa kushirikiana na walimu wa sanaa, wanafunzi wa Wisdom School wanaendelea kupata mafunzo ya muziki kwa nadharia na kwa vitendo, wakitumia ala mbalimbali kama kinanda, ngoma, gitaa na mazoezi ya sauti. Na hili ni hitimisho la makala hii. Sanaa ya muziki na kuimba imekuwa chombo bora cha malezi, elimu na burudani. Shule ya Wisdom inaendelea kuwekeza katika vipaji vya wanafunzi wake, ikiwa ni sehemu ya dhima yake ya kutoa elimu bora yenye kugusa maisha ya mtoto kwa ujumla. Makala hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Wisdom Pre and Primary School. Asanteni.